Promover TV, a home of testimonies.
Kuna Wagalatia, kuna Waefeso, kuna Wafilipi, kuna Wakolosai, kuna Waebrania, kuna Yohana Mtakatifu, kuna waraka wa kwanza wa Yohana na kuna Warumi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Vitabu vinakuwa 8, lakini kuna sura tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Kuna Matendo ya Mitume sura ya 7, kuna waraka wa Yuda kitabu kimoja sura 1, lakini kuna Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Maximum kwa siku nasoma mistari 5 na kalili mistari 5.
Mm.
Kwa hiyo kama sura ina mistari 30, najua ndani ya siku 6 nitakuwa nimemaliza sura moja.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu, ninyi ni wa ulimwengu huu. Aha, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Sadiki.
Hiyo inapatikana wapi hiyo?
Hiyo ni Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 24.
Iko sawa? Okay, namna hiyo mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV umemsikia huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ana karama hiyo ya kukariri Biblia, vifungu vya Biblia, vitabu vya Biblia na mistari yake. Yeye ana karama hiyo kwamba amevishika kichwani. Umemsikia hapo akiwa anaeleza kwa undani zaidi vitabu hivyo amesoma kitabu cha Yohana chote amekisoma, kipo kichwani, sio jambo dogo. Lakini tulimtembelea huku kanisani, yuko maeneo ya Tabora huku Tabora Tanzania, Izimbili ndiko ambako anapatikana mtumishi huyu wa Mungu, na hapa ambapo unatuona tuko nyuma hapa ndio kanisani, ndi kanisani hapa. Natamani mtumishi wa Mungu atueleze kidogo kuhusiana na wito wake, jinsi ambavyo alipata wito kuwa mchungaji na huduma yake kwa ujumla, mawili matatu, pengine anaweza akambariki yule ambaye amekuwa akifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Nzuri kabisa.
Pia kwanza hongera kwa huduma na karama hiyo.
Amina, amina.
Ya, tumesikia na tumeona mambo ni mazuri kabisa.
Amina, amina. Amina.
Mimi ni kabla huja tueleza kuhusiana na wito wako na huduma yako, natamani nielewe kidogo, mtu akitaka kupata karama hii, yani na yeye aweze kukariri kama ulivyokariri wewe, anatakiwa afanye nini? Anatakiwa kuzingatia nini?
Amina.
Hii unaweza ukajifunza ama ni karama tu kwamba ambayo mtu umepewa?
Hii hata kwenye kujifunza pia bado inawezekana, lakini ni huduma ambayo inahitaji utulivu mkubwa sana. Ni huduma ambayo inahitaji utulivu mkubwa, lakini pia gharama yake ipo kwenye muda. Gharama yake ipo kwenye muda, inabidi ujidhabihu kwenye muda, yaani kwamba vitu vingi itakapofikia wakati wa ratiba inabidi uviache. Unachukua Biblia yako, unakaa mahali palipo tulivu, unaanza kushika kusoma polepole, lakini pia ule mstari unausoma kwa kurudia rudia, kwa kurudia rudia mpaka inafikia kipindi kwamba sasa ubongo tayari umeshakwisha kuelewa. Kwa hiyo kwa mwanzoni utasoma ukiwa unafanyaje? Utakuwa unasoma ukiwa uko unaona, lakini baadaye utalazimika ufunike Biblia, alafu utakapofunika Biblia uanze kurudia sasa kwa kichwa kama jinsi ulivyokuwa unasoma. Ndivyo ambavyo ninavyofanya. Kwa hiyo si tu kalama ambayo ni ya mtu peke yake, lakini hata katika kujifundisha inawezekana sana.
Okay.
Ya,
Kwa kumbe inawezekana mtu kujifunza na akafanya kama wewe.
akafanya kabisa, akafanya tena hata zaidi yangu mimi. Ya,
Mbali na kitabu cha Yohana, unasema ni vitabu gani vingine ambavyo umevikariri?
mbali ya kitabu cha Yohana, kitabu ambacho nimekalili pia ni kitabu cha Wagalatia yote na Waefeso yote na Wafilipi yote na Wakolosai yote na Waibrania yote na Warumi pamoja na waraka wa kwanza wa Yohana na waraka wa Yuda sura moja kama ilivyo kitabu kimoja. Lakini pia nina Wafalme wa Kwanza sura ya 8, nina Matendo ya Mitume sura ya 7, alafu na sura 3 za Ufunuo wa Yohana kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 3.
Okay.
Ya.
Siku nyingine tukikutana itabidi utusomee hiyo Yohana, Ufunuo wa Yohana, itakuwa jambo jema.
Ya. Amina, amina.
Na pia una mpango wa kuendelea kukariri pia vitu vingine pia, vitabu vingine.
Ya, kama nilivyosema kwamba baada ya kuendelea sasa hivi niko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza na kitabu cha Wakorinto wa pili, lakini Wakorinto wa kwanza nimeshakwisha kufika sura ya 10. Kwa hiyo naendelea, nitakapofika sura ya 16 ya Wakorinto wa kwanza nikimaliza, nitaendelea na Wakorinto wa pili. Malengo nimalize nyaraka zote za Paulo.
Wow, safi kabisa.
Ya, malengo nimalize nyaraka zote za Paulo, lakini pia Mungu naamini ataendelea kunipa wakati mzuri, nitashika hata nyaraka zingine. Kuna vitabu vya waraka wa Yakobo, kuna Petro wa kwanza, kuna Petro wa pili. Yani malengo ni kwamba neno liwe la kutosha ndani ya moyo.
Amina, amina.
Neno la Mungu liwe la kutosha ndani ya moyo, kwa sababu linafanyika kuwa baraka katika maisha ya mtu, linafanyika kuwa ulinzi, linafanyika kuwa kitu cha ajabu katika maisha ya mtu.
Amina, amina.
Ya.
Sawa, kwanza twende kwenye wito wako. Natamani kufahamu kuhusu huduma yako hii. Tuko kijijini hapa.
Ya. Ya.
Kijiji kinaitwa
Kijiji kinaitwa Izimbili.
Izimbili.
Ndio.
Kuna makanisa mangapi hapa ya kiroho?
Kuna makanisa mawili.
Makanisa mawili tu, kijiji chote.
Ya. Kijiji chote. Ndio.
Wewe umeingia lini hapa?
Kwa bahati nzuri mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Sawa.
Nimekulia hapa hapa, nimesomea shule hapa hapa. Ingawa mazingira ya shule wakati mwingine nilikuwa naenda kusoma pengine, lakini baada ya kumaliza shule nikawa naendelea na maisha sehemu mbalimbali. Ila baadaye kuna wakati nilitoka nikaenda nikakaa sehemu kama miaka 4 hivi. Baadaye niliporudi nikasikia wito. Niliposikia wito, basi siku moja nikapita kwenye hiki kiwanja hiki. Nilipopita hapa palikuwa miti kabisa imejaa topu hapo unapoliona kanisa limesimama, palikuwa na miti mingi. Kwa hiyo niliposikia ule wito kwamba nifungue kazi ya Mungu hapa, ingawa nimezaliwa hapa hapa. Unajua kuna andiko linalosema kwamba nabii hakubaliki kwao.
Ni kweli. Na ulisoma jana hiyo.
Nabii hakubaliki kwao, lakini kwa neema ya Mungu namshukuru Mungu, nabii anakubalika kwao.
Sawa sawa.
Ya, nabii anakubalika kwao, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya wito, kwa kweli nilijitoa na nilikuwa niko peke yangu, sikuwa na mtu yoyote. Na nilitoa pesa zangu mpaka shilingi ya mwisho. Na kanisa hili unaloliona limesimama sasa, namshukuru Mungu, nilijitoa sana. Lakini Mungu baadaye alinisaidia, akaanza kuniletea watu wawili watatu ambao tunaendelea nao, na mpaka sasa hivi tuko wengi, si wengi sana, lakini kwa nafasi tulionayo tunamshukuru Mungu. Ya, tupo kama 20 na kidogo.
Kama wangapi sasa hivi? Okay.
Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Na wote wanatokea kwenye kijiji hiki hiki.
Wote wako ndani ya kijiji hiki hiki. Ndio.
Kwa hiyo kumbe unakubalika.
Ndio, nakubalika.
Hongera sana kwa hilo.
Amina, amina.
Kwa hiyo hapa ni nguvu zako wewe mwenyewe. Kanisa pamoja na kiwanja hiki vyote ni wewe mwenyewe.
Ya, hapa tulianza kupakodi. Tulianza kwa njia ya kupakodi. Tumepakodi, lakini tumelipa kodi muda mrefu sana. Ila Mungu kwa neema yake akawasukuma wale waliokuwa wenye kiwanja, kwa wameniambia kwamba niwanunulie kiwanja kingine, niwape wao, alafu sisi tuendelee kubakia hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikawa kwa bahati nzuri nilikuwa na ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku, nikawa nimewauza wale kuku, nikawa nimepata zile pesa kama 470,000. Nikawa nimenunua kiwanja kingine, alafu sisi sasa tukabakia hapa. Kwa hiyo tunamiliki na kutawala hapa. Lakini pia baadaye Mungu alinijalia nikapata kama 600,000, nikawa nimenunua hiki
Kipande kingine huko cha pembeni.
kipande hiki. Kwa hiyo kina kubwa kama wa karibu robo na robo, zaidi ya robo.
Okay, kina ukubwa gani? Robo heka.
Zaidi ya robo heka. Ya, kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kumtukuza Mungu hapa.
Okay.
Ya.
Ni jambo jema kabisa. Ndio, mtumishi wa Mungu ulitueleza kwamba kwenye elimu hukwenda kusomea elimu ya Biblia, hujawahi kwenda chuo.
Hapana, elimu ya Biblia sijawahi kwenda.
Hujawahi kwenda kabisa.
Sijawahi kwenda kabisa. Ya.
Kwa hiyo ulivyopata wito ukaingia shambani moja kwa moja.
Ya, nilivyopata wito nikaingia shambani moja kwa moja. Ya.
Hebu tueleze kulikuwa na ugumu gani wakati ule unaanza?
Ugumu ulikuwa mkubwa. Ugumu ulikuwa mkubwa kwa sababu nilianza Nilianza nikiwa peke yangu. Nilianza nikiwa peke yangu, nikapita mwaka wa kwanza, nikapita mwaka wa pili, nikapita mwaka wa tatu. Baada ya kupita mwaka wa tatu, nikawa nasikia uzito sana ndani yangu. Lakini baadaye nikawa naendelea kumwamini Mungu. Watu waliongea maneno mengi sana. Watu waliongea maneno mengi sana. Na kuna kipindi nilikuwa nakutana na watu wananiambia kwamba tumekuta sehemu wako wanakuzungumzia. Wanasema yani yule mtu ni mjinga sana. Yani anaabudu peke yake na badala aondoke aende akaungane na wengine, lakini ameendelea kung'ang'ania. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya muda mimi niliendelea na uvumilivu huo. Unajua katika kumtumikia Mungu natakiwa uwe mvumilivu sana. Na pale unapokata tamaa ndipo ambapo Mungu anapoweza akaja kukutendea. Namshukuru Mungu, siku moja nilikuwa nimekata tamaa sana. Nilikuwa nimekata tamaa, yani nilikuwa nimejaribu kutafuta maandiko yote ambayo wana wa Israeli walikuwa wanayazungumzia wakiwa katika mazingira ya kuonyesha kwamba wamekata tamaa. Na mazingira hayo nikawa najaribu kuyapitia na mimi pia. Kwa hiyo siku moja namshukuru Mungu, nikiwa niko nakata tamaa, Mungu aliniletea kijana mmoja. Aliponiletea kijana mmoja, basi yule kijana tukawa tunaabudu naye. Baada ya kuabudu naye, yule kijana akawa sehemu ya chachu ya kunisaidia mimi kuweza kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Basi baada ya hapo, kwenye hiyo miaka mitatu na minne kuendea mitano, Mungu akawa ameokoa mama mmoja, yule mama akawa amekuja, tukaendelea kuabudu, tukawa watatu. Baada ya hapo Mungu akawa amemwokoa dada yangu, tukawa wanne, tukawa tunaendelea kukazana. Kitu kingine ambacho kilichotusaidia sana, tulikuwa na maombi sana. Tulikuwa na maombi sana, maombi, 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 maombi. Baadaye siku moja tulishangaa Mungu alituletea mji wenye familia ya watu kama 8. Kwa hiyo tukazidi kuongezeka. Sasa sisi tukawa tunashangaa na majirani waliokuwa wanatucheka na wenyewe wakawa wanashangaa, lakini pia hali ikaendelea kuzidi kubadilika. Kwa hiyo Mungu akaendelea kufanya kazi na Mungu akaendelea kujibu kulingana na ile hali ya uvumilivu ambayo tulikuwa tumeionyesha, au ile hali ya uvumilivu ambayo niliyokuwa nimeionyesha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, mpaka sasa hivi hali sio mbaya, hali ni nzuri. Bwana apewe sifa. Kama jinsi kanisa ambavyo unavyoliona tunaendelea, tunamshukuru Mungu.
Amina, amina.
Amina, tunamshukuru Mungu, tunaendelea, tupo zaidi ya 20. Ya.
Na kwa upungufu ama mahitaji ambayo ni changamoto sana kwa sasa yanaweza yakawa ni yapi? Kwa yule ambaye hajatazama unaweza ukamwelezea hapo, ili ambaye anasikiliza. Kwa wale anayetazama anaweza akaona tu akajua kwamba kuna mpungufu gani hapa, lakini kwa yule ambaye anasikiliza unaweza ukatueleza ni kipi na kipi ambacho bado kimekuwa ni changamoto katika huduma hapa.
Ambacho bado ni changamoto ninachokiona sana mimi ni changamoto naiona kama iko upande wa vyombo.
Vyombo.
Ya, changamoto bado iko kwenye upande wa vyombo, lakini Mungu akitusaidia upande huo, tunaamini hiyo changamoto inaweza ikatutatulia mambo mengine sana, mambo mengine mengi, kwa sababu vyombo pia vina nafasi yake katika kanisa. Ya, kwa hiyo hiyo naiona changamoto.
Kwa uhitaji kanisani, kwa changamoto ni vyombo tu, hakuna uhitaji mwingine?
Uhitaji, kuna viti, kuna hivyo vyombo, ya, kuna ingawa kuna mlango, kuna madirisha, ya vitu kama hivyo. Ya,
Hiyo tunazungumzia ni ujenzi sasa.
huo ni ujenzi ya
Aha, sawa sawa. Na kiwanja na eneo tayari hivyo mlikwisha vinunua ni vya kwenu?
kila kitu ni vya kwetu sasa.
Okay.
Ya, ni vya kwetu.
Aha.
Ya,
Sawa, ulipokuja hapa na wakati unapata wito huu kwa ajili ya kuanzisha huduma, unasema uko chini ya kanisa gani?
kanisa la Elimu Pentekoste.
Okay, sawa.
Ya.
Wakati unakuja hapa sasa, ilikuwa ni baada ya kupakwa mafuta uende hiyo sehemu uje hapa, umetokea sehemu fulani ama ndio ulianzia hapa moja kwa moja?
Mimi namshukuru Mungu sikuanzia sehemu, hapa ndo pa kwanza kabisa kuanzia. Ya, sikuwa nimeanzia sehemu, hapa ndo pa kwanza kuanzia. Ya.
Okay, sawa sawa.
Ya.
Ndio.
Na askofu ni nani wa kanisa?
Askofu anaitwa Matthew B. Ndunguru.
Yuko wapi?
Yupo Mitendeni, Tabora.
Aha.
Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Mafanikio ambayo unaweza ukayahesabu ni yapi katika huduma kwa ujumla, katika mwili wa Kristo, ambao unaweza ukasema kwamba tangu umeanza huduma hapa unaweza ukahesabu ni yapi ni yapi?
Mafanikio ambayo ninayoweza nikayahesabu ni hali tu kwamba kanisa letu limeleta mabadiliko ya mazingira ya kiroho. Ya kanisa letu limeleta mabadiliko katika mazingira ya kiroho kwa sababu hali sikuwa naiona kama ilikuwa nzuri sana.
Okay.
Ndani ya kijiji hali haikuwa nzuri sana. Yaani jina la Yesu halikuwa linainuliwa sana. Jina la Yesu halikuwa linatukuzwa sana. Lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi hali hii imekuwa ni nzuri, mazingira ni mazuri, Mungu anatukuzwa, Yesu anainuliwa, na hiyo nimeiona kama ni sehemu ya inayopendeza sana.
Okay.
Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Na una orodha ya watu ambao wamekwisha mpokea Kristo hapa kijijini tangu umeanza huduma hii?
Ninao.
Ni kama wangapi?
Ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao hawapungui 10 na kidogo. Ya, hawapungui 10 na kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Haya, mbali na huduma, pengine kuna kazi nyingine ambayo naifanya ambayo inaleta kipato kwako kama mchungaji na familia?
Okay, sawa, namshukuru Mungu. Mimi ni mfanyabiashara kiasi.
Okay.
Mimi ni mfanyabiashara kiasi, lakini pia mimi ni mfugaji wa kuku wa kienyeji. Namshukuru Mungu amekuwa ananisaidia sana kwa kupitia biashara hiyo. Ninapata fedha, yani huwa sisikii kupungukiwa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ya, sisikii kupungukiwa mara nyingi, hata kama napungukiwa ni kiasi sana, lakini nauza sana mayai ya kuku wa kienyeji, lakini pia nauza na kuku wa kienyeji. Hizo ndio biashara ambazo ninazozifanya.
Okay.
Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Naona pia uko na usafiri hapa.
Ya, huu ndo
Huu ndio usafiri wako unaotumia kila siku.
hii ndo cruiser yangu.
Sawa kabisa.
Ya, hii ndo gari yangu ambayo inanisaidia kwenda mjini, kurudi nyumbani. Ya, hii ndo gari yangu inayonisaidia. Ya.
Kwa yule ambaye anasikiliza, ukisikia gari usije ukajua ni Land Cruiser ama ni Prado ama V8, ukajua pengine ni gari gani.
Amina, amina.
Anazungumzia baiskeli.
Amina.
Hii ndio baiskeli, ndio usafiri wake ambao anautumia katika harakati zake zote za huduma, lakini pia nyumbani, kurudi nyumbani. Na hapa kuna umbali mrefu,
Hapana, sio parefu sana.
sio parefu sana.
Ya, sio parefu sana.
Okay, sawa.
Ya.
Huyu mtumishi nilikueleza kwamba ni yule ambaye amekariri Biblia.
Ndio.
Ametueleza hapo kuna vitabu vingi sana vya Biblia ambavyo amevikariri, viko kichwani. Yeye anavisoma kupitia kichwani. Kama unafuatilia Promover TV utakuwa umekwisha muona akiwa anasoma hivyo vitabu, na tulikuwa naye akatusomea moja kati ya vitabu ambavyo alivisoma ni kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ameanzia sura ya kwanza mpaka ya ngapi?
Sura ya 21.
Mpaka 21 yote.
Ya.
Yote ameikamilisha, ya kwanza mpaka 21 pamoja na mistari yake yote.
Amina.
Haya, mtumishi wa Mungu, mimi naomba turudi kidogo tena huku kwenye Yohana ili kwa yule ambaye ndo anatazama kwa mara ya kwanza hapa aweze kujua kweli ninachokizungumza ni cha ukweli ama pengine tunasema vitu ambavyo havipo. Wengine ni wagumu sana kuamini.
Amina. Amina.
Naomba turudi kwa kuwa tumekisoma kile kitabu cha Yohana, mimi natamani turudi tena kwenye hicho kitabu ili tuangazie baadhi ya mistari hapa, alafu uniambie inapatikana wapi.
Amina. Amina.
Hilo linawezekana?
Linawezekana.
Linawezekana?
Ya.
Sawa. Yohana, na uniwe radhi mtazamaji, hapa imekuwa ni haraka haraka hapa, natumia simu, sio kawaida yangu, natumia simu hapa, sijatumia Biblia, lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu, ni kwa ajili tu ya hili zoezi fupi hapa, niombe radhi kwa hilo.
Amina.
Wacha nisome mstari mmoja hapa, Yohana Mtakatifu. Kuna mstari mmoja hapa naupenda sana. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu Mlikula ile mikate mkashiba. Hiyo inapatikana kwenye Yohana sura ya ngapi mstari wa ngapi?
Hiyo inapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 26.
Ni kweli? Hiyo ni kweli kabisa, mtazamaji na msikilizaji, mtumishi wa Mungu amesema ni mule mule. Sawa, ngoja twende hapa tena, kuna mstari mwingine hapa naupenda. Ngoja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi ni wa ulimwengu mimi si wa ulimwengu huu.
Mimi si wa ulimwengu.
Aha, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Sadiki.
Hiyo inapatikana wapi hiyo?
Hiyo ni Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 24.
Iko sawa? Haya, huyu ndio mtumishi, hiyo ndio karama alionayo.
Amina.
Na hizi mimi nasoma na hangaika kutafuta hapa, lakini yeye ipo kichwani.
Amina.
Najua kuna mtu mmoja pia anatamani hapo angepata hii karama, lakini umeambiwa inawezekana, unaweza ukaingia kwenye bidii ya kutenga muda kusoma na kurudia rudia, inawezekana ukakariri hii.
Amina.
Sawa. Kuna mstari mwingine hapa. Aha. Kuna mstari mwingine hapa, wacha ni usome alafu utaniambia upo kwenye kitabu gani. Basi wakautwaa mwili wa Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Hii inapatikana kitabu gani? Sura gani?
Inapatikana Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 40 na 41.
Yuko sawa kabisa. Haya, hii sura ina mstari 42, na mstari wa 42 unasemaje?
Mstari wa 42 unasema, mstari wa 42 unasema, basi kwa sababu lile kaburi lilikuwa karibu, basi humo basi kwa sababu ya maandalio wakauweka mwili wa Yesu, kwa sababu lile kaburi lilikuwa karibu.
Ilikuwa karibu.
Yeah.
Ni kweli kabisa, mtazamaji na msikilizaji.
Amen.
Tukisema hapa mtumishi wa Mungu ndio hicho.
Amina.
Hii ni kujaribu tu kuweza kupitia kwa wale ambao walikuwa hawajafahamu ama walikuwa hawajakubaliana na kile ambacho kinaendelea. Lakini nikwambie mtumishi wa Mungu ametusomea kitabu chote cha Yohana na sura zake zote 21 akitoa kichwani. Hii ni karama ya ajabu kabisa. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Hiyo inapatikana wapi?
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7.
Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa. Hiyo imeanzia ni mstari wa 5 imeenda mpaka mstari wa 6. Yeah, ni mstari wa 5 mpaka wa 6. Hapa ya wastani tunasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni mwili. Ni roho.
Haya, hiyo hiyo Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Na nataka mtumishi, hebu unisomee kichwani ule mstari wa 33 na kushuka hapo, ule mstari wa 33. Yohana 3:33.
Mstari Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 33.
Ndio.
Mstari wa 33 nasema, yeye ajaye kutoka mbinguni huyo yu juu ya yote, yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyatoa, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, wala hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Sawa.
Yeah.
Nilimwambia mtumishi sura ya 33, lakini amesoma kuanzia sura ya 31 mpaka amemaliza sura ya 36 ambayo ndio mwisho kabisa wa hii sura ya 3, Yohana 3, 31 ameanzia mpaka 36.
Mstari. Amen.
Hiyo ndo karama ambayo yuko nayo mtumishi wa Mungu. Yeye Biblia anaikalili, sio kwamba tu amekalili, anaikalili kwa sababu hivi ni vitabu tu, ni baadhi ya vitabu ambavyo amevikalili yeye, lakini kuna ametueleza kuna vitabu vingine vingi ambavyo tayari pia anaendelea kuvisoma na anaendelea kuvikalili. Ino yote ni kwa utukufu wa Mungu. Naomba nimalizie kabisa na hiki cha mwisho kabisa hapa, cha mwisho tu hiki, alafu tutamaliza kipindi chetu katika siku ya leo. Aha. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jerife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hii inapatikana wapi?
Ya Yohana Mtakatifu inapatikana, hayo maandiko yanapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 11 hadi wa 13.
Hadi wa 13.
Ya.
Wow. Hakika hili ni jambo jema, hili ni jambo zuri kabisa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, hongera sana kwa karama hiyo, hongera kwa kipaji hicho.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumesikia yako mengi ambayo mtumishi wa Mungu ameeleza na amesoma, ametusomea kitabu hicho cha Yohana, lakini pia na vitabu vingine. Wakati mwingine tukipata nafasi tutakuja kwake pia asome baadhi ya vitabu ambavyo vinatoka kichwani. Pia itakuwa nzuri kwa wewe ambaye unaendelea kukariri, kuendelea kujifunza, kuishika neno, uendelee kusikia kwa mara kwa mara pia kupitia Promover TV, itakuwa ni jambo jema.
Amina.
Lakini pia mtumishi wa Mungu, kama unatamani kuwasiliana naye, yeye mwenyewe anaweza akakupatia mbinu hizi za kuweza kukariri. Mtafute tu, mzungumze naye na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, nikupatia nafasi kwa mara nyingine utupatie mawasiliano yako kwa yule ambaye angependa kuwasiliana na wewe.
Amina. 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 Mawasiliano yangu mimi yanapatikana kwa namba za Airtel, lakini pia kwa namba za imekuwa Yasi sasa badala ya Tigo. Airtel 0682 81 84 19. Lakini pia kwenye Yasi ni 0679 96 34 36. Hizo ndo namba zangu, napatikana muda wowote. Ya.
Amina, amina. Tukumbushe, ni mchungaji unaitwa nani, unatokea kanisa gani?
Naitwa Mchungaji Herman Gabrieli, natokea katika kanisa la Elimu Pentekoste hapa kijijini chini ya Askofu Matthew B. Ndunguru.
Amina, amina.
Amina.
Namna hiyo basi na kufikia hapo, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, tunafika tamati. Tulikuwa Tabora huku Izimbili, ndipo ambapo tumeripoti kutoka siku ya leo, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu ambapo tumeanza mpaka mwisho wa kipindi hiki kifupi, ambapo tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anasoma Biblia kwa kichwa, sio kwa maneno, kwa kusoma, kwa yeye anatoa kichwani tu. Ina maana kwamba hata akifumba macho anatoa kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia. Ni jambo jema. Leo tumesikia hayo machache. Ubarikiwe sana kwa kuweza kufuatilia. Na mimi hapa ni Jacktan Msafiri, ndio ambaye nilikuwa kiongozi leo, mwalimu katika darasa hili, na sikuwa peke yangu. Yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo anajulikana kama Emmanuel Ignas Madili kutoka Tabora. Tunakuaga hivyo, na usafiri wetu ndio huu hapa. Hii ndio punda yetu, ndio renji yetu leo. Tunaondoka nayo, mtumishi wa Mungu atatupatia lifti hapo ili basi tuweze kurejea tulikotoka, na safari yetu imekuwa ndefu. Hapo natuona tulitokea Mwanza, Tabora, na sasa hivi tunarudi huko huko. Barikiwe mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Promover TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengine wengi, ili Mungu akubariki zaidi na zaidi. Asante sana, uwe na wakati mwema, endelea kufuatilia Promover TV. Shalom shalom, au revoir, à bientôt.
Promover TV, a home of testimonies.